Nikiwepo Simba wote wananijua, hata Yanga wananifahamu. Wakati mimi ni katibu mkuu, Mheshimiwa Dalali ndio mwenyekiti wangu. Tumemaliza ligi hatukufungwa hata mechi, na mpaka tunaondoka madarakani hatukufungwa na Yanga. Tumefungwa mechi na Mwalala kwa miaka 4. Hebu fikiria watu mnaongoza miaka 4 mnafungwa na Yanga mara hii, zingine zote wanapigwa tu. Mimi ndio Simba wa Yuda, nimebaki peke yangu Afrika nzima. Hapana, msemaji wa Simba ni msemaji wa Simba, mimi ni kiongozi. Mimi nilitoa ahadi wakati naacha uwenyekiti. Nilikuwa kaimu mwenyekiti, nikamwachia mwenzangu, nikamwambia nimekuachia Simba iliyonona na nina hakika tutachukua mara ya 4, na kweli imetimia, sio? Nasema tutajiimarisha baada ya Kigoma. Kigoma tunaenda kumuondoa Yanga kwa sababu sisi hatutaki Yanga aende kimataifa bila mgongo wetu. Kwa hiyo lazima apigwe, na mimi mwenyewe ndio nakwenda, na Kigoma ni kwetu, viunga vyote kuanzia Gungu, Kahabwa, sijui uje Ujiji, uje Kibirizi, kule ni nyumbani kwetu. Sikiliza nikwambie, mzee mpira wala simjui. Mimi Yanga nimemuona Kondo Kipwata, nimemuona Tabu Mangala, nimemuona Mohamed Mwinchande, nimemuona Mintumu Ali, au watu hawajui. Mtu anayeweza kuwajua ni kama wa umri wangu. Hapa jirani jirani nimemuona mtu mmoja anaitwa Matunda Ngozoma, Jabiri Katundu, kina Titus nani, kina Bandawe, Billy Bandawe, babake na Titus Bandawe aliocheza Coast na timu ya taifa. Kwa hiyo mimi ni mkongwe kwenye mpira. Mimi ni gwiji wa mpira. Na bahati mbaya, nasema bahati mbaya, kuna sehemu fulani tulikosea kidogo. Mzee Pilipili anaitwa. Sasa nyinyi mnajua mimi ni Simba Yuda. Afrika nzima tulikuwa hawa. Na Haile Selassie sasa ameshakufa, nimebaki peke yangu. Kwa hiyo atajua mtoto mdogo simjui sasa nitamtumia sana mtu simjui.
Ni kauli za Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda amebaki peke yake, akizungumza hiyo jana mara baada ni furaha furaha mara baada ya kukabidhiwa kikombe cha msimu 2020 2021.